ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Na angalia wema waliotangulia walivyozichukulia hii mitingisiko ya ardhi. Rawa Ibn Abi Shayba fi musannafi biisnadi an Safiyata binti Abi Ubaid qalat zulzilat al-ard ala ahdi Umar radiyallahu anhu faqama Umar فخطب عمر الناس فقال لقد أحدثتم وقد عجلتم لئن عادت لأخرجن من بين أظهركم. Mtume sallallahu alayhi wasallam ama Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ilipotingisika ardhi hatta istafaqat as-surur, paka vitanda vote vya Madina vikatingisika. Umar ibn al-Khattab akasimama juu ya mimbar akawahutubia watu kuambia, ahdathtum, mumezusha, mushaanza kuzusha, laqad ajjaltum, mumefanya haraka kuzusha, la in aadat, Madina ikitingisika tena ardhi, law wallahi itarudi tena kutingisika ardhi, la akhrujanna min baini adhhurikum, mimi nitatoka niwaache peke yenu, nitaondoka kwenye huu mji. Wa fi riwaya, na kwenye riwaya nyingine ya Musannaf ibn Abi Shayba kadhalik asema ma kanat hadhihi az-zalzala illa 'inda shay'in ahdathtumuh la in 'adat wallahi lan usakinakum abada, haiwi hii misukosuko isipokuwa kwa dhambi mnalolifanya ama kwa uzushi mliouzua, na ikirudia tena Madina kutingisika, wallahi sitaishi tena na nyinyi. Ibadallah, angalia salaf waliona hii takhwif ya kuwa ni dhambi zetu, ina maana turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliona hizi takhwif ni bid'a zinazofanywa, watu wafaa warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bal wakati wa Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala alipopata habari kwamba Sham kumetokea mtingisiko wa ardhi, akaandika barua, anikhruju, tokeni humo, ukhruju, tokeni, waman istata'a minkum an yukhrija sadaqatan falyaf'al, na yule atakayeweza kutoa sadaqa basi afanye, lianna Allah ta'ala yaqul qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Amefaulu yule aliyetoa sadaqa na aliyetoa zaka, wa dhakara isma rabbih fasalla, kisha akataja jina la Mola wake na akasali. Yaonesha wakati wa mambo kama haya watu wafaa wakithirishe adhkar, watu wafaa wakithirishe kutoa sadaqa, watu wafaa wakithirishe kusali. Lidhalik Ibn Abbas radiyallahu anhu lamma rujifat al-Basra, ilipotingishwa Basra, ilipotokea mtingishiko ardhi Basra, Ibn Abbas radiyallahu anhu alikimbilia kusali. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ni ishara yotuonesha rudini kwangu na mutubie, ama sivyo Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea makubwa kuliko hayo, waliyadhu billah. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ilipotokea mtingishiko Kufa, faqal inna rabbakum yasta'tibukum fa'atibuhu, ay faqbalu 'atabah watubu ila Allah qabla an la yubali bi ayi ardin halaktum. Allah amewaletea mtingisiko wa ardhi ni kuwakumbusha na kuwakumbusha murudi na mkubali kwamba mmemkosea na mutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla Allah subhanahu wa ta'ala haijafikia wakati asijali mumeangamia wapi. Ibadallah, wama nursilu bil ayati illa takhwifa, hatutumi hizi ayat Isipokuwa kuwatia hofu watu